Mtu atakayepewa hidaya na Allah, mtu atakayeingizwa katika Uislamu, mtu atakayepambwa na akhlaki njema, fahuwa almuhtadi, huyo ndiyo atakuwa ameongoka kikweli, na huyo ndiyo atakuwa anapita njia iliyonyoka kikweli, na huyo ndiyo ambaye atakayozipata radhi za Mwenyezi Mungu. Man yahdillahu, yoyote wa rangi yoyote, wa kabila lolote, wa nafasi yoyote, atakayepewa hidaya na Allah, fahuwa almuhtadi. Maneno haya kama kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anawajibu mashirikina waliokuwa wakiwadharau baadhi ya masahaba kama vile Salman, kama vile Bilal, kama vile Khabbab na wengine wengi walio wanyonge, waliokuwa wakionekanwa kama kwamba hawana nafasi na heshima yoyote, mpaka kufikia makafiri kumwambia Bwana Mtume, tunaweza tukaamua kukufata ikiwa hawa watu wanaonuka vundo, nguo moja wanavaa mwezi mzima, watu ambao walikuwa watwana zetu, utaweza kuwaweka kando ili sisi tuwe na wakati maalumu na special wa kukaa na wewe, wakiwaona kwamba ni watu duni wasiokuwa na nafasi. Lakini maombi haya au matakwa haya ya washirikina yalikuja kuzimwa na kauli ya Mwenyezi Mungu iliyomuelekeza Bwana Mtume, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, usiwafukuze watu hawa, watu ambao wamemkubali Mola wao, watu ambao wametambua haki za Mola wao, watu ambao wanaotekeleza amri za Mola wao, bilghuduwi yuriduna wajhahu, ambao wanataka radhi zake, yaduuna rabbahum bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni wanataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa usije ukawafukuza. Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhana anasema, man yahdillahu, yoyote ambaye Mungu atampa hidaya, awe wa rangi yoyote, awe wa kabila yoyote, awe wa jinsia yoyote, atakayepewa hidaya na Allah, fahuwa almuhtadi, huyo ndiyo atakuwa ameongoka. Fahuwa almuhtadi wa man yudlil, na atakayeachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, wa rangi yoyote, wa kabila yoyote, wa mahala popote anapotokea, aelewe kwamba huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshamuacha kupotea. Wa man yudlil, na mwenye kuachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, faulaika humul khasirun, watu hao ndio watu waliokula khasara. Hao ndio watu waliokula khasara, watu ambao walioachwa kupotea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maelezo haya, Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad dhara'na lijahannama, kwa hakika tumeumba kuiumbia Jahannam, kathiran, tumewaumba wengi, minal jinni wal insi, katika majini na wanadamu, kwamba wao wataingia motoni. Walaqad dhara'na lijahannama, Kwa hakika tumeumba kuiumbia Jahannam, kathiran, tumewaumba wengi ambao wataingia ndani ya Jahannam, minal jinni, toka majini, wal insi, na wanadamu. Hao majini na wanadamu ambao wataingia motoni, lahum qulubun, wanazo nyoyo watu hao, lakini la yafqahuna biha, hawazingatii kwa nyoyo hizo. Walahum ayunun, watu hao wana macho, lakini la yubsiruna biha, hawaoni dalili za Allah kupitia macho hayo. Walahum adhanun, watu hao wana masikio, lakini la yasmauna biha, hawasikii kwa masikio hayo kuyasikia yale yatakayoleta faida kwao wao. Ulaika, Allah anasema watu hao kal an'ami, ni kama wanyama, bal hum adallu, bali hao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, watu hao ni watu walioghafilika na dunia yao na maisha yao na uhai wao wa dunia, wameghafilika, hawajui kama kuna safari ya kwenda kukutana na Mola wao. Anasema walaqad dhara'na lijahannama, kwa hakika tumeumba kuiumbia Jahannam, kathiran minal jinni wal insi, viumbe wengi katika majini na wanadamu. Ai khalaqna lijahannama, tumeumba kuiumbia Jahannam, liyakunu hataban laha, ili hao tuliowaumba wawe kuni za hiyo Jahannam. Khalqan kathira, viumbe wengi, kaina minal jinni wal insi, viumbe hao wanatoka kwa majini na wanadamu. Walmuradu bihim, na makusudio ya majini na wanadamu hapa, alladhina, ni wale watu ambao kwamba haqqat alaihimul kalimatul azaliya, tayari limekwisha kuthibiti kwao tamko la Allah toka azali, bishaqawati, kwamba watu hao hawatabadilika, bali watazaliwa mashaqii, watakufa mashaqii na watafufuliwa mashaqii. Imeshathibitika tamko hilo kwao. Anasema hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahum qulubun, hao watu nyoyo wanazo, la yafqahuna biha, lakini hawawezi kuzingatia kwa nyoyo walizopewa. Lahum qulubun, Mungu amewapa nyoyo watu hao, lakini la yafqahuna biha, hawawezi kuzingatia kupitia nyoyo hizo wakayapata yale ya kuwanufaisha. Ay lahum qulubun la yafhamuna biha alhaqa, kupitia nyoyo hizo hawaifahamu haki. Walahum ayunun, lakini pia wanayo macho, la yubsiruna biha, hawaioni haki kupitia macho hayo. Ay la yubsiruna biha dalaila qudrati llahi, hawazioni dalili za uwezo wa Mungu kupitia macho hayo. Basara i'tibarin, uonaji wa kuweza kuzingatia. Walahum adhanun, na hawa watu Mungu amewapa masikio, lakini la yasmauna biha, hawasikii kwa masikio hayo. Ay la yasmauna biha alayati, Hawasikii kwa masikio hayo aya za Mwenyezi Mungu. Walmawaidhi, hawasikii kwa masikio hayo mawaidha, samaa tadabburin, usikiaji wa kuzingatia, watiadhin, na usikiaji wa kuwaidhika. Walaisa almuradu, hapakuwa panakusudiwa katika maneno haya nafyu sam'i walbasari bilkulliya, kwamba hawasikii na hawaoni moja kwa moja. Kuona wanaona, kusikia wanasikia, lakini hawasikii usikiaji wa kuzingatia, wala hawaoni uonaji wa kupata mazingatio. Uonaji huo ndio anaoukusudia Allah katika aya hii. Bali Mwenyezi Mungu ametupa macho, bali Mwenyezi Mungu ametupa akili, bali Mwenyezi Mungu ametupa usikivu. Hizi zote ni nyenzo za kuchukua mambo mbalimbali kukuletea wewe katika moyo uweze kutafakari na kuuona ukweli wa Allah, uweze kutafakari na kuiona ukweli wa Uislamu. Hivi vitu tulivyopewa ni vitu ambavyo vyafikia kuweza kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Insani Mwenyezi Mungu analitangaza hilo waziwazi, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin faja'alnahu samian basira, tukamfanya asikie na aone, ili vitu hivi kusikia na kuona vimfikishe kuweza kuona kudra ya Mwenyezi Mungu Subhana, wahadania wa Mwenyezi Mungu Subhana, ukweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema ulaika, watu walio na nyoyo, watu walio na masikio, watu walio na macho, lakini vitu vyote hivyo vikawa hawakuweza kufaidika navyo, kunufaika navyo. Allah anasema ulaika kal an'am, watu hao ni sawa sawa na wanyama. Ulaika kal an'am, hao watu ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi kuliko hata ng'ombe na mbuzi na ngamia. Ai hum kal hayawanati, wao wako kama wanyama. Fi adami lfiqhi, kwa kukosa kufahamu, walbasari, na kuona uonaji wa kuzingatia, walistimai, na kusikia usikiaji wa kupata mazingatio. Bal hum aswa halan, bali hawa watu wamekuwa na hali mbaya zaidi, minal hayawanati, kuliko wanyama. Fa innaha, kwa sababu ng'ombe au mbuzi, tudiriku manafiaha, anayajua yale ya kumnufaisha, wa madharaha, na anayajua yale ya madhara yake. Wa haulai, lakini hawa ambao wamepewa macho, masikio na nyoyo, bahati mbaya sana, la yumayizuna, hawapambanui maskini, wanaishi kuliko ng'ombe, hawapambanui baina almanafii walmadhari, baina ya yaliyo na manfaa na baina ya yaliyo na madhara. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, yuqaddamuna ala nnar, watapelekwa motoni, la mahala, maadamu wamepewa nyenzo za kuzingatia, lakini nyenzo zikawa hazikutoa natija, yuqaddamuna, watapelekwa ala nnar, kwenye moto wa Jahannam. Tayib, maelezo haya yanatisha sana kwamba Mwenyezi Mungu tayari alishaumba kuumbia moto watu wa kwenda motoni. Kuna maelezo yamekuja katika Sahihu Muslim, Maelezo ambayo al-Imamu Ibn Kathir al-Hafidh anasema, fa inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu, lamma arada an yakhluqa al-khalaiqa, alipotaka kuumba viumbe, alima ma hum amiluna, kabla hajawaumba alijua akishakuwaumba watafanya nini. Sio kama alivyo mwanadamu anaweza akatengeneza kitu lakini matokeo yake hayajui. Lakini Mungu kabla hajaumba majini, kabla hajaumba wanadamu, tayari alikwisha kujua ma hum amiluna, nini watakachokuja kufanya kabla kaunihim, kabla ya kuwa kwao viumbe na kabla ya kuja kwao katika dunia. Hicho alichokijua Allah katika ilmu ya azali, kumjua mwanadamu na jini atakachokifanya baada ya kuumbwa. Fakataba dhalika indahu, akakiandika hicho Mwenyezi Mungu mbele zake, fi kitabin, katika kitabu cha Lauhil Mahfudh, kabla an yakhluqa samawati wal ardi. Haya yanatokea kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, bi 50,000 amin, kwa miaka 50,000, miaka ya akhera, hisabu za akhera, miaka 50,000 Mwenyezi Mungu kabla hajamuumba mwanadamu, kabla hajamuumba jini, tayari alishakadiria nitamuumba kiumbe mwanadamu. Huyo mwanadamu atafanya moja, mbili, tatu, na viumbe wote alikwisha kuwajua watakuwa viumbe fulani fulani, atamzaa fulani, na hao watakaozaliwa huyu atakuwa mwema, huyu atakuwa muovu. Mungu alijua kabla ya miaka 50,000, kabla ya miaka 50,000 hajaumbwa mwanadamu. Kwa hivyo ndio Mungu anasema walaqad dhara'ana lijahannama, tuliumba kuiumbia jahannam, kathiran minal jinni wal insi, wengi wanadamu na majini. Hawa viumbe wenyewe lahum qulubun, nyoyo wanazo, la yafqahuna biha, walahum a'yunun, macho wanayo, la yubsiruna biha, walahum adhanun, masikio wanayo, la yasmauna biha, lakini kwa masikio hayo hawasikii usikiaji wa itibari. Ulaika kal an'am bal hum adallu. Ulaika, watu hao kwa mjumla, humul ghafiluna, hao ndio watu walioghafilika mbele za Mungu. Ukisikia kuna watu wameghafilika, ni wale watu wasiomtambua Allah, ni wale watu wasiotekeleza amri za Allah, ni wale watu wasioepuka makatazo ya Allah. Elewa watu hao wameghafilika. Siku moja Mama Aisha radhiyallahu anha anatusimulia, duia Rasulullah, alipewa taarifa, aliitwa Bwana Mtume ila janazatin sabiyin, aende katika maziko ya kijana mdogo, minal ansar, katika vijana wa Kiansar, mtoto mdogo. Fakultu, mimi nikamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyu kijana tuba lahu, hongera yake, alhamdulillahi, kijana huyu. Tuba ni neno la hongera na pongezi, hongera yake kijana huyu. Kwa nini Bi Aisha anasema usfuru min asafiri ljannati, huyu ni kama ndege katika vile videge vya peponi, kuna kitu, kila kitu cha kupendeza huko. Basi huyu ni asafir Min asafiri ljannati. Kwa nini Mama Aisha anaendelea kusema lam yaamali sua? Huyu mtoto kafa mdogo, hajapatapo kufanya ovu lolote. Walam yudrikuhu, wala hakufikia umri wa kulidiriki na kulijua hili ovu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya maneno haya ya Mama Aisha, kwa maana Mama Aisha alikuwa anakusudia huyu mtoto ni katika watoto wa peponi, eh? Kwa sababu hakufanyapo ovu, hakufanyapo ovu huyu mtoto. Mtume akamuuliza, awa ghaira dhaka au awa ghaira dhalika, una jengine Aisha lisilokuwa hili? Kama huna jingine nianze kukupa maelezo. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, khalaqa aljannata, Mungu ameiumba pepo, wa khalaqa laha ahlan, akaiumbia watu wa kuingia peponi. Wa hum fi aslabi abaihim, wanajulikana kuwa ni watu wa peponi, bado wangali katika migongo ya baba zao, hawajazaliwa, wako katika mgongo wa Adam. Anajulikana huyu na huyu min ashabil janna, lakini huyu na huyu no. Kwa sababu gani? Inna shaqiya la shaqiyul azali, muovu anajulikana toka azali. Mungu anamjua, pamoja na kwamba huyu nimemuumba, lakini huyu hatotekeleza amri zangu. Inna shaqiya la shaqiyul azali wa aksuhu saidu lam yubaddali, na kinyume cha shaqii anakuwa ni said, hapabadilishwi kitu katika yale yaliyotoka katika azali, yanabaki hivyo hivyo. Tunafahamiana. Kwa hivyo wapeponi washajulikana. Wa khalaqa nara, na Mungu ameuumba moto. Wa khalaqa laha ahlan, na huo moto akawaumbia watu. Wa hum fi aslabi abaihim, hali ya kuwa na wao wangali katika migongo ya baba zao. Maana yake anasema huwezi kujua kuwa hajafanya dhambi, huwezi kujua hiyo siku ya alamu dharra huko Mungu alimjibu nini yeye. Tumefahamiana eh? Huwezi kujua katika azali ya Mwenyezi Mungu Subhana alijua nini kwa huyo. Kwa hivyo utoto sio kigezo cha kusema moja kwa moja anakwenda peponi, na wala maneno haya hayapingani na kauli ya Bwana Mtume, kullu mauludin yuladu ala alfitra, hayapingani. Kila anayezaliwa anazaliwa katika fitratul Islam, lakini kama ndiyo ashabu nari, basi inakuja kusanifu fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Tunakwenda pamoja eh? Pagumu kidogo hapo. Wahiya fi aslabi abai wahum fi aslabi abaihim. Rawahu Muslim, hadithi ameirawi Imam Muslim fil kitabi al-Qadari, katika kitabu cha Qadar, katika sahihi yake Sahihu Muslim. Alipotwambia Mwenyezi Mungu lahum qulubun la yafqahuna biha, katika Suratul Ahqafi Mwenyezi Mungu anasema waja'alna lahum sam'an wa absara, hawa watu tumewajaalia wanasikia na wanaona watu hawa, wa afida, tukawapa nyoyo za kuzingatia. Kwa bahati mbaya, fama aghna anhum sam'uhum, ule usikiaji wao wa mawaidha haukuwasaidia kitu, wala absaruhum, wala kuziona zile dalailu qudratillah kwa wao hakikusaidia kitu, wala afidatuhum, wala nyoyo zao Hazikuweza kupata chochote katika dunia hii. Wanaishi kama mbuzi tu. Anaona jana alilala, leo kaamka, sasa hivi kashakula, anataraji atalala tena. Basi wao wanaishi katika hali hiyo. Walahum afidatum, lakini Mwenyezi Mungu anasema nyoyo zao hizo, usikivu wao huo, uoni wao huo, hawakuwasaidia chochote. Kwa nini? Idh kanu yajhaduna biayati llah, hawakufaidika na vitu hivi kwa sababu maisha yao walikuwa wanazipinga dalili za Mwenyezi Mungu. Hawakufaidika kwa sababu ya kuzikataa dalili za Mwenyezi Mungu. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziun, na kwa sababu hiyo ndiyo maana wakashukiwa na malipo ya adhabu ya yale waliokuwa wakiyafanyia kejeli na shere. Hao ndio watu wa motoni. Tayib, Allah akasema katika Suratul Anfali, walau alima Allah, lau Mungu angelijua, fihim khaira, kwamba hawa watu wana kheri hawa, la asmaahum, angeliwasikilizisha kilazima. Kama Mungu angelikuwa anajua. Na kwa kuwa tukisema angelikuwa anajua, sio kama kwamba Mungu ana sifa ya viumbe, sio kwamba ana sifa ya viumbe Allah ya kusema labda hili alijui. Maana yake Mungu alijua kuwa watu hawa hawana kheri, na wakuwa hawana kheri ndiyo maana hakuwasikilizisha. Sawa? Na kama angelifosi, walau asmaahum, kama angeliwasikilizisha kwa lazima, latawallau, wangeliondoka katika hadhara hiyo, wa hum muridun, hali ya kuwa wamepuuza. Ndo nini kilichosemwa? Ndo pamesemwa nini? Huyo Mungu ndio kakusudia nini? Huyo mtume pale ndo ana maana gani? Wangeliondoka na lugha hiyo. Sasa kwa kuwa Mungu amejua hawana kheri, kaamua hata Qur'ani isomwe mbele yao wao hawasikii, hata mtume aseme maneno matukufu wao hawafahamu. Tena wanaweza wakawepo katika hadhara ya hiyo darasa. Tumefahamu kwa nini wamefika hapo. Mungu anasema waman yaashu, mtu yoyote atakayekuwa na shaka na wasiwasi, waman yaashu an dhikri rahmani, mtu yoyote atakayekuwa na wasiwasi akawa anakwenda kinyume na mawaidha ya Rahmani, nuqayyid lahu shaitana, tunamuoanisha yeye na sheitani, wanakuwa hawatokani. Fahuwa lahu qarin, anakuwa ndio mwenzake, anakuwa ndio rafiki yake. Wa innahum, na mashaitani siku zote, la yasuddunahum ani sabil, wanawazuia wapenzi wao na marafiki zao wasiifikie njia ya haki, njia ya sawasawa. Lakini wayahsabuna, wale wenyewe wanaoambatana na sheitani huwa wanadhania annahum, kwamba wao muhtadun, wako katika uongofu. Shafahamu Mtu atakuwa na vibwengo vyake, anapiga ramli, ashaambiwa ramli haram, anawachonganisha watu, huzai wewe kwa sababu mama yako kakuroga, wewe unaumwa kwa sababu mama yako anataka kukutoa, wewe hujapata kazi, baba yako kakuendea kwa mtu kazi, yeye anachonganisha watu, alafu anadhani anakuja msikitini akijiona yeye kwamba ameongoka. Wallahi hakuongoka mshirikina huyo, hakuongoka mshirikina huyo, hata kama mwenyewe anajiona anaingia msikitini. Kama unataka mtu kumsaidia dawa, kwani huwezi kumpa mti tu, au huwezi kumpa dua tu, au huwezi kumpa majani tu, mpaka umwambie mama yako anataka kukutoa? Unataka kumfitini, kumweka mbali na baba yake na mama yake. Unajua kukata uzawa maana yake unamwandalia milango ya kwenda motoni.
Tumefahamiana eh? Tayib, ulaika humul ghafilun, watu waliopewa neema hizo wasizitumie, hao watu wameghafilika. Baada ya maelezo hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi lasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Walillahi lasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Fad'uuhu biha, muombeni Mwenyezi Mungu katika mahitaji na shida zenu mbalimbali. Muombeni Mwenyezi Mungu katika matatizo mbalimbali kwa kupitia majina yake hayo. Ai lillahi lasmau, Allah anayo majina allati hiya ahsanul asma'i wa ajalluha liimbaiha an ahsanil maani, yana maana zilizo nzuri kabisa, wa ashrafuha, na yaliyo ashrafu kabisa. Fasammuhu, basi mwiteni Allah bitilka asmai, kwa majina hayo. Mwiteni Mola wenu, muombeni Mola wenu. Simama usiku, una matatizo yako, lichukue jina moja katika majina ya Mola wako, kama ya Allah, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Samiu, ya Mujibu, ya Karibu, ya Raufu, ya Hakimu. Jina lolote katika asmaullahi taala dumu nalo, alafu mwambie Mwenyezi Mungu kupitia jina hili ya Allah na kuomba nitatulie tatizo langu fulani. Allah atakusikia kama wewe uko pamoja na Allah. Tumefahamiana?